Ya, ebane niite Jijolino Starlens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Hii ni Mauzo Classic TV ambao wajanja tunakutana area hii, na hii ni Vibe Kitaa. Leo nipo na ndugu yangu ambaye nitapiga naye story kuhusiana na kile ambacho anakifanya kwenye industry ya music. Kaka, mambo ni aje?
Poa, kama kawa.
Kama kawa. Ebane, tunapiga story na nani?
Hapa mnapiga stori na Kaka Sele.
Okay.
Ndio.
Kaka Sele, tumekuwa tukishuhudia talent ambayo ipo ndani yako ambayo majority tunakutana na wewe ukiwa unapiga zoezi unaimba. Tunaomba stori yako ya mziki ulipoanzia mpaka hapa ulipo kwa ufupi lakini.
Mimi kama mimi, mziki niliupenda kwa sababu mziki ni kitu ambacho nilikuwa nikikitamani sana.
Okay.
Huenda nikipita naona wakina wengine tu wanaimba au watu nani wana waimbaji wa makwaya, alafu kile kitu kilinivutia. Na cha pili, nilivyojiona mimi kama mimi, nikajiangalia kwa hali yangu na maumbile yangu ambayo Mungu aliniumba.
Okay.
Niliona sina uwezo wa kufanya kazi yoyote ile ya ngumu, sitofyatua briki, sitaunguza mkaa. Alafu mambo kama hayo yakanipelekea mimi niende kwenye mziki, kwa sababu pia mziki nilikuwa naupenda.
Okay.
Na kuanzia hivyo, na ndio maana mpaka sasa hivi niko kwenye mziki, ndoto zangu ziko kwenye mziki, japokuwa sijafanikiwa kupata mtu ambaye atakayenitoa ili na mimi nijulikane kihivyo.
Okay.
Ndio.
Okay, Kaka Sele ambaye ndo alikuwa anapitia wakati huo wa kuona mziki na anaupenda, na Kaka Sele ambaye naongea naye leo mimi Jijolino, yupi ni Kaka Sele ambaye ni bora zaidi kuliko mwingine?
Yeye ni Kaka Sele tu kuanzia zamani na mpaka sasa ni Kaka Sele tu. Ndio, na atabaki kuwa Kaka Sele, hatobadilika.
Sawa. Ni msanii gani ambaye ungependelea labda siku moja uweze kukutana naye na uweze kufanya naye collab?
Mimi sibagui.
Okay.
Mimi msanii yoyote yule ambaye anaweza kuwa tayari kupiga na mimi kolabo, na mimi nitakuwa naye tayari. Mimi nina uhitaji wa wasanii wengi, lakini huenda nikisema eti nampendelea msanii fulani, huenda yeye hawezi kuwa ananipendelea kupiga na mimi hiyo kolabo.
Okay.
Kwa hiyo mimi niko tayari kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa tayari kupiga na mimi story au kupiga na mimi kolabo.
Na
Ndiyo, mimi niko tayari.
Okay, baadhi ya watu wameshawahi kusikia nyimbo yako labda na wengine wakaona ukiwa unaimba live, si ndio?
Ndiyo.
Je, kwenye situation yako ushawahi kukutana na mtu aliyeongea kauli ambayo ilikukatisha tamaa?
Wapo wengi tu, kwa sababu hata kwenye wimbo wangu hilo lipo hilo neno.
Okay.
Kuna wengi waliwahi kunitusi, na wasanii nao wameshakuwa wengi, sijui walemavu nao wameshaanza tamani kuwa waimbaji, yani mambo kama hayo tu, lakini niliona kwa sababu ni umbile langu ambayo Mungu alinipatia, siwezi nikakataa.
Okay.
Inabidi nikubaliane tu, nikaona hamna shida, ni kawaida tu kwa mwanadamu, kwa sababu sio kila mtu ambaye atakuwa anakupenda wala atapenda kazi yako.
Okay.
Ndio.
Sawa, Kaka Sele, unafanya aina gani ya mziki? Upo kwenye gospel au upo kwenye bongo flava?
Kwa sasa mimi kama mimi niko kwenye Bongo Flava. Lakini mimi naweza nikapendelea kabisa yule mtu ambaye tutakuwa naye, kama sijui wanaita management.
Okay.
Yule akisema eti mimi bwana naweza nikapendelea wewe uwe mwimbaji fulani, nitapita naye kwa sababu yeye ndo mtu ambaye ananiongoza na kunifanyia kila kitu. Lakini kwa sasa mimi niko kwenye Bongo Flava.
Okay.
Ndio.
Kitu gani Kaka Sele hakipendi kabisa kwenye maisha yake?
Yani mimi kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu, naweza nikasema dharau.
Okay.
Yani dharau sipendi kabisa. Lakini vitu vingine mimi niko simple sana.
Okay.
Na kitu kingine kutumia vilevi, sijui sigara, pombe, hapana. Mimi siwezi kabisa na sivipendi vitu kama na hivyo.
Okay.
Ndio.
Kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava, majority tunaambiwa wasanii ni wapenda starehe. Ina maana pombe, wanawake, sigara, hivyo ni vitu vya kawaida. Umekuja kuingia kwenye industry hiyo, sawa? Na hivyo vitu wewe huvipendi. Je, utaweza kuwa na mikiki mikiki na ndugu zako ambao utawakutana nao? Je, mtatengeneza mechi ambayo itaendana kweli?
Ndiyo, kwa sababu kila mtu anatengeneza kile ambacho alichokuwa nacho yeye mwenyewe. Mimi natengeneza kufuatana na mimi jinsi nilivyo mwenyewe, na yeye anatengeneza kwa nani kuliko jinsi yeye alivyo mwenyewe. Ndio hivyo.
Kitu gani Kaka Sele anakipenda zaidi kwenye maisha yake?
Mimi napenda vitu vyote tu ambavyo ni vizuri kwangu na ambavyo vinaweza kuwa vizuri kwa watu wengine, hivyo mimi navipenda. Lakini kama ni vibaya kwangu mimi na kwa watu wengine, na mimi siwezi nikapendana na vitu hivi.
Okay. Waambie neno watu ambao always wamekuwa wakidharau kile ambacho unakifanya kutokana na hali yako ya Mungu alivyokuumba, lakini ndani yako kuna kitu ambacho ni kikubwa kuliko wao.
Mimi kitu ambacho naweza nikawaambia tu, Mungu tu azidi kuwasamehe wote, kwa sababu hawajui wanachokisema na hawajui wanachokifanya. Ndiyo, hicho tu mimi nawaambia. Yaani sitaki kuwaambia eti mabaya Mungu awafanyie hivi. Ili Mungu azidi kuwasamea tu wote wale.
Okay. Sawa. Mtu akitaka kufanya kolabo na Kaka Sele, si ndio? Anakupataje pataje?
Yeye ananitafuta kwenye namba yangu ya simu au kwenye address yangu, naweza nikaitoa hapa ili kila mtu ambaye atakayesikiliza hivi anitafute na ili vitu viwe vizuri.
Yeah. Itakuwa imependeza.
Ndiyo, mimi naishi zoni ya 10, samahani kidogo, zoni ya 14, C ya 10, 4 kwa 1.
Okay.
Hapo ndo napoishi mimi.
Rudia tena.
Zoni ya 14, C ya 10, 4 kwa 1.
Okay.
Ndiyo.
Kaka Sele, huenda watu wakasikia tu Kaka Sele anaimba, au sio? Kaka Sele ni msanii na hawajawahi kukusikia. Sawa?
Ndiyo.
Nitaomba kidogo uimbe nyimbo yako yoyote ambao wewe ndio umefanya nini? Waonyeshe watu nini unachokifanya. Au unasemaje?
Hamna shida, hapo ni vizuri tu.
Karibu.
Wimbo ambao ninao kwa sasa unaitwa Waambie.
Okay.
Na huo wimbo nimeimba na ni hivi: kila nikitafakari mawazo yanikumba jamani, hivi nilivyoumbika jamani, kwani nimekosa nini? Mungu ndo aliyeniumba, siwezi kumpinga jamani. Sasa kwa nini mkiniona mnanicheka hadharani? Natamani nivuke ng'ambo, ila naishia njiani. Najitahidi kikomando, najua ipo siku nitaweni. God bless maisha yangu, ili kesho niwe na kwangu. God bless maisha yangu, ili kesho niwe. Samahani, sauti sio nzuri sana kwa sababu
Yeah, so emotional.
huwa yanazunguka.
Yeah, naelewa. So emotion. Kaka Sele una kipaji kikubwa sana. Oya, hichi ni kipaji kikubwa sana. Una voice fulani ambayo ukiwaimbia watoto, kwa sababu umeenda kwenye Bongo Flava, Waswahili wanasema sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Hii nyimbo ushaitoa sasa hivi ipo kwenye platform zote au bado ipo tu umeitoa studio na ikakaa ndani?
Huo wimbo upo, nimeshautoa studio na nimeshautoshea video, na kwa sasa huo wimbo upo mtandaoni, bali sijafanyiwa interview yoyote kuhusiana na huo wimbo, kama uliimba hivi kwa sababu gani au ulitaka kuwafunza watu kitu gani, ndio hivyo.
Leo Mauzo tumekuja kwa sababu hiyo. Leo Mauzo Classic TV tumesikia mstari kuanzia pale mpaka hapa, imeongelea aina ya maisha ambayo unaishi, watu wanakusema hii nyimbo tuseme ilitaka kumaanisha nini?
Yaani hii wimbo kifupi nilitaka kumaanisha maisha yangu mimi. Cha kwanza nilitaka niwaambie watu kama Mungu aliniumba nikiwa hivi na inabidi nikubaliane na hali yangu mimi.
Okay.
Na kuna watu fulani kama jinsi nilivyoelezea hapo mwanzo, hutaka kunicheka, wengi hutaka kunikatisha tamaa, lakini nikawaambia kwa sababu huu wimbo sijaumalizia, sauti sio nzuri kihivyo, mafua yanazingua, ndio hivyo.
Okay.
Ila huko nani kuna kitikio fulani nimeimbia ati waambie wote wanaonicheka Mungu awasamee, na wale ambao wananipenda Mungu awajalie.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa kiitikio hicho, moyo wako unayabeba makovu ya maneno mabaya ya watu, si ndio? Na umeamua uwasamehe.
Ndio.
Ndio.
Akitokea mtu mfano mwimbaji wewe unaimba Bongo Flava, akatokea mtu ambaye anataka labda muimbe nyimbo ambayo ni ya Injili, je, utampokea mkafanya hiyo song na ikawa hii song ambayo ni nzuri zaidi au?
Mimi kwangu mimi nitampokea. Ndio, kwa sababu mimi sibagui kazi, kwa sababu yote ni kazi na ni kazi ambayo mimi naitaka.
Okay.
Na ni kazi ya uimbaji. Mimi nitampokea mtu huyo.
Okay.
Ndio, niko tayari kabisa.
Sawa. Neno moja kwa watu ambao wanapenda labda waweze kukusupport kwa hichi ambacho wanakifanya.
Mimi naweza nikapenda kuambia wanisapoti wenyewe, waone hali yangu jinsi nilivyo. Hapa kambini unajua tunaishi maisha magumu sana, na nikiangalia hakuna kazi yoyote ile ya eti naweza nikafanya ikaniingizia mimi kipato. Naweza nikapenda tu mtu yoyote yule wa moyo ambayo Mungu anamsukuma kabisa, wa moyo wa huruma, afanye jitihada yote ya kunisupport ili na mimi niendelee na kazi yangu, mwisho wa siku nijitegemee mimi kama mimi, niwe na kwangu na niwe na familia yangu pia.
Okay, Kaka Sele, labda niulize kidogo kaswali ambako ni kuntu. Kaka Sele, tuna shemeji yetu au inakaaje hii kitu?
Kwa mazingira haya hamna kabisa.
Why, wewe ni mtu mkubwa msanii, vipi watoto hawajigongi kwako kweli?
Hamna, mimi sijakataa, mimi ni msanii kweli, lakini sijawa na kitu chochote kile. Ni msanii bado jina langu halijajulikana, mwenyewe sijajulikana hivyo.
Okay.
Ndio hivyo.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako.
Mimi naweza nikapenda mashabiki zangu, nawatakia tu amani ya Bwana iwe pamoja nanyi kwa kunisikiliza au kwa kupoteza muda wenu. Naweza nikapenda tu mzidi kunisapoti na muendelee kunisapoti, msikate tamaa. Naweza nikapenda mnaingia YouTube channel pale, hakikisha mnatafuta Kaka Sele OG. Ili mkaone hicho kitu ambacho nimekiimba hapo kiko vizuri kabisa. Ndio.
Sawa. Ebane, fanya kwenda YouTube, mtafute Kaka Sele, usikose kusubscribe kwenye account ya YouTube yake, usikose kusubscribe, usikose kulike na pia comment ili aweze kufanya vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Comment yenu ndo inamjenga yeye kuwa hivi alivyo, na support yenu ndo kila kitu kwenye maisha yake. Kaka Sele, niseme asante kwa muda wako wa leo.
Na nyinyi pia.
Okay. Ebane, si ni Mauzo Classic TV, naitwa Jijulino Silence. Nyuma kamera ninaye J Modo ambaye ananifanya siku zote niweze kushine kama hivi unavyoniona. Ili uwe wa kwanza kupata updates zetu ambazo ni za kijanja zaidi, usikose kusubscribe, like na comments, lakini pia usikose kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa kwetu Mauzo Classic TV. Oya, nenda YouTube, Kaka Sele yupo hewani na ngoma yetu inaitwaje tena kaka?
Waambie.
Oya, nenda uambiwe. Chao.